Kwa moto wa mchungaji Chiko au tumwite Pasta Chiko, hakika Fashion paka mweusi na Roy nyoka nyoka wanaenda kudundia pua. We, huyu pasta ni mnoma. Japo ili tukio la Fashion paka mweusi kutupa kimbora nina mashaka na mambo mawili, aidha wachungaji kudhurika au Fashion paka mweusi na Roy nyoka nyoka kikawaramba na hatimaye mchungaji akamtambua Mama Karobo nyoka nyoka. Anyway, ipo hivi. Nina uhakika kimbora ambacho Fashion kakitupa kwa wachungaji kina mambo mawili ndani yake. Moja, kimbora hicho kinaweza kisiwadhuru watumishi wa Mungu na hatimaye kikawarudia wakina Fashion na Roy, halafu katika kuhangaika na moto basi Roy ama nyoka nyoka akajikuta amechomoka kwenye mwili wa Fashion na kupasha mbio ndefu mbaya mbovu. Haitoshi, Mama Karobo nyoka nyoka atajulikana tu na sura yake itakuwa noi na pasta, maana kule kwa house ya Zatiti hakutambulika sura yake. So katika mbio hizo visigino vya Mama Karobo na Fashion paka mweusi vitakuwa vinagusa kisogo, huku tukisikia tu mayowe, uwi mama wewe, bora Nukti Ngongoti kamramba. Then mpango utakaofuata ni Roy kuhakikisha kwamba wanafanya juu chini kuandaa visa vya kufanya Baba Karobo ashindwe kuwa karibu na watumishi wa Mungu, lakini wapi, ni atapona tu. Tukija upande wa Nukti, tayari mapacha wameanza kumea kwa tumbo. Hapa kilichobaki kwa upande wetu ni sisi na kuhesabu miezi tu, ili tuone baada ya miezi 9 wanazaliwa mapacha wanaofanana Ngongoti au itakuwaje? Ni patamu hapo. Sasa Zuliat kaona hali ya Nukti sio sawa na analia peke yake huku akiwa na wasiwasi mzito, na kwa mujibu wa Zuliat kasema anataka kwenda kuwajuza timu Kibanio. Je, hawawezi kumstukia Nukti? Japo Nukti anaweza pata msaada kama Zuliat akawahimiza wenzake wafanye mchakato wa kumsaidia ili kutambua shida ni nini, na hatimaye akafikishwa kwa mchungaji akatupiwa maombi mazito na akapona, na mapacha ambao walimea kwa tumbo kama ni vijini vikakufa vyote. Na jitu Ngongoti bana limetokea kumpa ishara ya kukaa kimya, akisanuka tu anadanja. Je, Nukti atawashirikisha wakina Roy ili apate msaada au atawajuza timu Kibanio? Ni pazito hapo. Binafsi nafikiri ili apate msaada inatakiwa aseme ili mchungaji apite naye kwa maombi na hatimaye apone. Bila ya hivyo Nukti atajuta, mpenzi wake Ngongoti hawezi kupata kiu akamsahau, lazima atarudi na kumuita baby, njoo nimetandika kitanda. Ipatamu hapo pananoga. And tukija kwenye jambo la pili katika lile la mwanzo kuhusu kimbora, kama kimbora kikawafikia wachungaji hakutakuwa na matumaini ya kupona kwa Baba Karobo, maana hatapewa ulinzi wa kutosha, ila Mungu atasimama katika haki na lazima Fashion mpaka mweusi na Roy nyoka nyoka kiwarambe watoke nduki kama mshale. Sofa imani ya Baba Karobo inaingiwa na majaribu mazito. Ameambiwa na malaika afunge na kufanya maombi mazito, hatimaye atapona na Karobo atakombolewa. Hivyo kinachompasa Baba Karobo kwa sasa ni kusimama imara na Mungu, na ni lazima apone, maana wachungaji wanakuja watamuombea na hatimaye kumbeba kumpeleka kanisani, na ushuhuda wa malaika atautoa ishara kuwa ushindi unakuja hapo mbele, na hiko kitawapatia nguvu sana wachungaji, kwa sababu wataamini yale ambayo wanayafanya hayaendi bure. And katika safari ya kanisani nimewaza jambo, kama Nukti akaendelea kuwa pamoja na timu Kibanio, lazima safari yake na wenzake ya kuelekea kanisani ikamsaidia na kumwokoa dhidi ya mateso ya jitu Ngongoti, na huenda kuna nguvu itamtoka punde maombi ya kipamba moto huko kanisani. Otherwise, kama atakuwa ni mwoga na akawa anajificha nyumbani, basi timu inaweza kumzukia mara moja na mchungaji wakamfanyia maombi na hatimaye akapona. Hivyo mpaka series inakuja kuisha, kila mmoja atakuwa amebeba cha kwake. Upande wa Nukti nafikiri atakuwa salama, eh? Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fembo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo, hakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimefurahi sana baada ya Mama Karobo kuweza kumramba huku kwa house ya Zatiti. Hili tukio la Zatiti kutaka kumrubuni kingono mchungaji, nadhani niliwajuza kwenye analytical review iliyopita. Safi. Muda huo Baba Karobo namuonea huruma sana, majaribu ambayo anayapata kwa sasa na huu upofu wake alionao ni ngumu kumeza. But Mungu ni mwema, atasimama na Baba Karobo na hatimaye atapona, kisha furaha yetu itarejea. Nimependa Nukti kilivyomramba, sijui ilikuwaje huko, japo nimesikia Nukti alikuwa anaomba msaada. Msaada, msaada, kinanitisha huku, kipo kama bearing ya gari. Sasa sijajua ni kinini hicho. Niache ombea. Na ngoja Fashion kimrambe akome ubishi, yeye si anajikuta kidume. Sasa shoti za umeme wa moto wa Mungu zinaenda kumchoma. Katika upande wa Pastor Chiko ameishinda dhambi ya kuzini, hakika harubuniwi, huyu ni mnoma sana. Tunataka Baba Karobo apone na Karobo akombolewe. Pastor Chiko piga fire hao. Finally mwanga wa Baba Karobo kupona unaonekana, ila majaribu ndiyo hayo ni mazito, lakini wanasema ni mtaji wa imani. But wewe unaona Fashion paka mweusi kinaenda kumramba au kitawaramba wachungaji? Drop comment yako, mimi nipo hapa kuipokea na kuweza kujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.